Yes, baada ya Single Again ya Harmonize kupata umaarufu na kuenea maeneo mbalimbali ya dunia hii na kuwafikia mastaa wakubwa wa muziki na wanaopewa heshima kubwa sana katika muziki akiwemo Chris Brown, hatimaye Harmonize ameweka picha ya Chris Brown katika profile ya Instagram yake, na Harmonize amefanya hivyo pengine kwa kutuandaa au kutuandaa kisaikolojia kwamba yeye na Chris Brown wanakwenda kufanya kitu cha pamoja ambacho kitakwenda ku happen na ku make sure kwamba muziki wa Harmonize unaweza ukafanya maajabu zaidi na ukakubalika zaidi katika maeneo mbalimbali ya dunia hii zaidi ya hivi ulivyo sasa hivi. Harmonize ni mtu ambaye anapambana, so chochote kinaweza kikatokea na anaweza akafanya ngoma pamoja na Chris Brown kwa sababu Harmonize ni msanii anayejiamini na ni msanii mwenye uwezo mkubwa, ni msanii anayejituma na ni msanii ambaye amekushawekeza sana katika muziki na ni msanii ambaye anautegemea muziki kama chanzo kikuu cha kipato chake. So Harmonize anaweza akafanya ngoma kubwa na Chris Brown na hii ngoma inaweza ikawa ngoma ambayo ni ya kihistoria kutokana na jinsi ambavyo wasanii hawa wawili wote wana uwezo mkubwa wa kuteka umma na kujikusanyia mashabiki katika pande zote za dunia hii. Na hii story ni story mpya kabisa ambayo ina make headlines na ina trend katika digital platforms mbalimbali, na hii ni baada ya Harmonize kuweka picha ya mtu mzima Chris Brown ambaye amekwisha fanya mambo mengi sana katika muziki na amekwisha kujikusanyia umaarufu mkubwa sana na amepata heshima kubwa sana katika muziki. Ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa, ni msanii ambaye anafahamika duniani kote, ni msanii ambaye akitua nchini kwenu basi dunia yote macho ni katika nchi yenu hiyo. Of course Harmonize anaweza akafanya ngoma pamoja na mtu mzima Chris Brown na ni kitu ambacho kwa msanii yeyote wa Kitanzania bado hakijafanikiwa. Basi Harmonize atakapofanikisha swala hili, basi atakuwa msanii mkubwa na atakuwa msanii wa kwanza wa Kitanzania kufanya ngoma ya pamoja na Chris Brown, na ni msanii ambaye atakuwa anapewa heshima kubwa sana kutokana na namna ambavyo ameweza kuheshimisha mziki wa Bongo Flava mpaka akaufikisha huko mamtoni, na mziki wa Bongo Flava umeweza kupata umaarufu mkubwa katika maeneo makubwa ya dunia hii kama USA, United States of America. Of course Harmonize na Chris Brown wakifanya ngoma ya pamoja itakuwa ni ngoma fulani ambayo ni amazing, ni ngoma fulani ambayo itakuwa hit ya kimataifa, ni ngoma fulani ambayo itakuwa ni ngoma ya kwanza duniani kote kutokana na namna ambavyo wasanii hao wote wawili wanao uwezo mkubwa sana wa kuandika na uwezo mkubwa sana wa sauti, na ni wasanii ambao wamejaliwa kuwa na IQ kubwa katika suala zima la kutengeneza melody na katika suala zima la kutengeneza ideas. Kwa muziki ni timing, kupata umaarufu katika suala zima la muziki ni suala la timing. Harmonize anaweza akatumia huu mwanya na anaweza akatumia hiyo nafasi ya kukubaliwa na kina Chris Brown na Davido kufanya collaborations na wasanii hawa wakubwa ili aweze kuweka heshima katika muziki wake na katika historia yake hapa duniani. Of course Harmonize ameweza kufanya muziki huo wa Single Again na from nowhere ameweza kujipatia umaarufu mkubwa na ngoma hiyo imeenda viral katika digital platforms mbalimbali, na ni ngoma ambayo kwa sasa ina trend zaidi katika digital platforms mbalimbali ikiwemo Boomplay na Shazam na kina Spotify. Ni ngoma fulani ambayo inakubalika sana na kila mtu, ni ngoma fulani ambayo kila mtu anaisikiliza, ni ngoma ambayo imeweza kujikusanyia umaarufu mkubwa ndani ya muda mfupi. Ni ngoma ambayo imeweza kupata wasikilizaji na watazamaji wengi zaidi ndani ya muda mfupi. Of course kila mtu mtaani anaimba Single Again hata kama hayuko single, na ni ngoma fulani ambayo imebeba ujumbe mkubwa zaidi. Ni ngoma ambayo kwa kweli inaweza ikasikilizwa na kila mtu katika dunia hii. Ngoma ambayo haina ukakasi wowote wa maneno na kwa kiasi kikubwa, na of course sio kwa kiasi kikubwa, na moja kwa moja hiyo ngoma haina ukakasi wowote wa maneno machafu au maneno ambayo yasiyozingatia maadili. Ni ngoma fulani ambayo imeandikwa kwa ustadi mkubwa na kwa kuzingatia maadili kwa 100%. So Harmonize anaweza akatumia hiyo chance ili kufanya collaborations na wasanii wakubwa wakubwa katika dunia hii ili kutangaza zaidi muziki wake na kujiongezea zaidi umaarufu katika tasnia nzima ya muziki. Nikukumbushe kama bado hujajiunga na familia ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media. Mina sign out.